Cha Yohana 5:6 mpaka 8 nitasoma. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Muda wa miaka mingapi? 38. Tunaendelea. Na hapa palikuwa na Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Yule mara mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, naye ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Sema nyuma yangu kabla sijaendelea. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, katika jina la Yesu. Wapatie vipasa sauti. Sema katika jina la Yesu. Hakuna mtu ataingia mahali nastahili kuingia katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Turudieni tena, tuseme katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hakuna mtu ataingia mahali nastahili kuingia katika jina la Yesu.
Hakuna mtu ataingia mahali nastahili kuingia Katika jina la Yesu.
Kwa kuwa hata kama sina binadamu wa kunisukuma kwa uwezo na nguvu za Kristo Yesu, jioni ya leo, hata milele, nitaingia mahali nastahili kuingia katika jina la Yesu.
Kwa kuwa hata kama sina binadamu wa kunisukuma kwa uwezo na nguvu za Kristo Yesu, jioni ya leo, hata milele, nitaingia mahali nastahili kuingia Katika jina la Yesu.
Sima vipasa sauti, endelea. Mali tumesoma, Biblia inazungumzia mali palikuwa pahali pa uponyaji pale Bethesda. Bwana asifiwe. Pale Yerusalemu palikuwa ni mahali pa uponyaji, lakini uponyaji ulikuwa ndio mtu aupate lazima asaidiwe. Ulikuwa ni uponyaji wa mwenye nguvu. Haleluya! Ulikuwa ni uponyaji wa mwenye nguvu. Na hii inanileta katika ulimwengu ambao tunaishi leo. Ulimwengu ambao tunaishi leo ni ulimwengu anayepata ni mwenye nguvu. Haleluya! Ni mwenye nguvu. Haleluya! Ni mwenye uwezo. Inaitwa keki, inaliwa na wenye nguvu na wenye uwezo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hapa. Aliyepona ni mwenye nguvu, ama walio na nguvu walimsaidia akaingia wa kwanza. Biblia inazungumzia mtu mmoja hapa katika Biblia. Biblia inasema huyu mtu alikaa pale miaka 38. Miaka ngapi? 38, pasipo kupata mtu wa kumsaidia. Na yeye anasema Yesu anapokuja anamwambia Bwana. Yesu anapomuuliza, je, wataka kupona? Anamwambia Bwana, wewe sikia, ndio hujui kile kinaendelea mahali hapa. Anamwambia Yesu, unajua hapa anayeingia wa kwanza ndiye ambaye anaponywa. Na anaambia Yesu, mimi napojiandaa kuingia Yesu, kwa sababu ya udhaifu wangu, kwa sababu ya udhaifu wangu na sina wa kuniingiza. Anaambia Yesu, Yesu, miaka hiyo yote 38 mtu mwingine anaingia anapona, mimi nabaki. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya udhaifu wake, kwa sababu ya unyonge wake, kwa sababu ya vile halivyo. Haleluya. Hangekuwa na uwezo yeye mwenyewe wa kujisukuma aingie wa kwanza. Hakuwa na mtu wa kumsaidia aingie wa kwanza. Kwa hivyo anapojaribu ajikokote aingie, anapata mwingine ametumbukia ama ametumbukizwa na watu wao, ameingia amepona. Na bahati mbaya ya huzuni akakaa pale miaka 38 akiwa anangojea wengine wakiwa wanaingia. Si ati ya kwamba fursa haikuwepo ya uponyaji, nipungie mkono. Fursa ya uponyaji ilikuwepo, uponyaji ulikuwepo, lakini shinda ni udhaifu wake, lakini shinda Hakuwa na mtu wa kumsaidia. Sijui jioni ya leo ninapozungumza na wewe, ni udhaifu gani ambao uko nao katika haya maisha, ambao huo udhaifu unakusababishia mtu mwingine anaingia mahali badala yako. Haleluya, Bwana asifiwe. Sijui ni udhaifu gani ambao katika haya maisha una udhaifu. Haleluya. Unastahili kuingia mahali fulani, unastahili kuwa mahali fulani. Haleluya. Unastahili kufanya biashara fulani, unastahili kuajiriwa ofisi fulani, unastahili kuolewa mahali fulani, unastahili chochote ambacho unastahili katika haya maisha, lakini kuna udhaifu fulani. Haleluya. Kuna upungufu fulani katika maisha yako ambao unakuzuia usiingie mahali pale. Huyu jamaa anaambia Yesu, sikia Yesu, ni kweli uponyaji uko, ni kweli uponyaji unaendelea mahali hapa, lakini anaambia Yesu, napojiandaa mimi niingie, kwa sababu sina mtu, kwa sababu ni mdhaifu, napata mwingine ametumbukia, amepona, na mimi nimebaki hapa miaka 38. Narudia tena, sijui ni udhaifu gani, sijui ni kitu gani katika maisha yako ambacho kinasimama leo mahali ambapo unastahili kuingia, mahali ambapo unastahili kuwa, haukui mahali hapo. Si kwa sababu hapo mahali hapamo, mahali pamo, si hata kwamba kazi hazimo, kazi zimo, si hata kwamba biashara zimo, biashara zimo, si hata kwamba wachumba wamo, wachumba wamo, lakini kuna kitu maishani mwako ambacho ni udhaifu. Haleluya. Kuna kitu maishani mwako ambacho ni udhaifu ambao unaokuzuia. Haleluya. Kuna kitu leo ambacho kinasimama, kinakuzuia, kinakupinga. Haleluya. Na kwa sababu ya hicho kitu mwingine anaingia. Huyu jamaa alikuwa na kitu kama hicho, alikuwa na jambo kama hilo. Haleluya. Alikuwa na jambo kama hilo, na akakaa mahali pale akakata tamaa. Haleluya, haleluya. Biblia inasema na Yesu akamwendea, na Yesu akamwendea, na Yesu akamtembelea. Na kusudi Biblia inasema Yesu akiwa anajua ya kwamba huyu jamaa amekuwa hapa miaka 38 hajapata msaada, lakini amekuwa mahali pale. Nina hakika ya kwamba Yesu alimhurumia na akaamua ya kwamba ataenda mahali pale na mtendee muujiza. Biblia inasema Yesu akijua huyu jamaa amekuwa pale miaka ile. Haleluya. Lakini kitu kimoja nisikieni jioni ya leo, na kitu ambacho pia kinatusumbua hata wakati ambapo Yesu anapotutembelea, hata wakati ambapo Yesu anapokuja maishani mwetu, haleluya, kutusaidia katika udhaifu ambao unatuzuia, kutusaidia katika madhaifu ambayo yanatupinga, tunakuwa na akili, haleluya, ya mtu kama huyu. Haleluya. Anaambia Yesu, Yesu anamuuliza, sikia Bwana mkubwa, anamuuliza, sikiza Bwana, wataka uponyaji? Anamwambia Bwana mkubwa, sikia, ni wewe haujui, mimi sina mtu, mimi sina mtu wa kunisaidia. Haleluya. Na mara nyingi sisi wa Kristo tunakosa miujiza yetu, tunakosa kuwa na imani kwa sababu tuna mentality, haleluya, tuna mentality ya kwamba hatuna wa kutusaidia, hatuna wa kunisaidia, sina wa kunishika mkono, sina wa kunisaidia. Huyu mtu alikuwa na hiyo mentality, sina wa kunisaidia. Haleluya, kweli hakuwa na wa kumsaidia, hakuwa na wa kumsaidia. Ndiposa miaka 38 alikaa mahali pale akingojea msaada, lakini hakujua amekuja mmoja muweza wa yote, amekuja mmoja muweza wa yote aitwaye Kristo Yesu, ambaye afuati namna ya wanadamu, afuati mitindo ya wanadamu, Afuati sheria iliyowekwa na wanadamu, anafanya mambo yake kivyake, anafanya mambo yake katika njia zake. Na Biblia inasema jinsi njia za Mungu zilivyo na sisi wanadamu, kama vile mbingu ilivyo mbali na nchi, ndivyo njia zake, ndivyo mawazo yake, ndivyo Mungu awezavyo kufanya mambo yake. Kwa hivyo jioni ya leo kuna mtu hapa, Yesu ameshuka kumtendea muujiza. Yesu ameshuka kumtendea kitu, na si mara moja na si mara mbili. Lakini hatuangalii kile Yesu anaweza akatenda, tunaangalia hatuna mtu, hatuna hiki, hatuna hiki, mimi sijulikani, mimi sifahamiki. Haleluya. Kwa hivyo hata Yesu anapokuja anaanza, haleluya, kumwelezea vile hana mtu, vile hawezi, vile ambavyo imekuwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie katika maisha yangu katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Mimi nataka niwaambie ukweli jioni ya leo. Watu ambao wamenisaidia katika haya maisha, nikatoka hatua moja nikaenda hatua nyingine, ni watu ambao nilikuwa sijui. Haleluya. Ni watu, nawaambia ukweli, nilikuwa sijui. Si watu wa ukoo, si watu wa familia, si marafiki. Ni watu ambao nilikuwa sijui. Narudia tena, watu walionisaidia kutoka mahali pamoja hadi mahali pengine ni watu ambao nilikuwa sijui. Si watu wa familia, si watu wa ukoo, si marafiki, ni watu ambao walioletwa na Mungu katika maisha yangu. Nataka niwaambie mpaka wa leo kuna wale ambao sijaikutana nao uso kwa uso. Hallelujah. Face to face. Kuna wale ambao sijaikutana nao uso kwa uso, lakini Mungu aliwafanya na akawafanya na atawafanya kuwa baraka kuu kwa ajili ya maisha yangu katika jina la Yesu. Mimi nawaambia kama si wengine hao watu, hili kanisa alingalikuwa hapa leo. Hallelujah. Kama si wengine wao, hili kanisa lingalikuwa hapa leo. Maana renti mkiamua mulipe, amulipe. Isipokuwa juzi tu mumeanza kidogo kidogo, na Mungu atawajalia mutaweza sana. Sema tutalipa sana katika jina la Yesu. Mungu atawaneemesha, mutalipa sana katika jina la Yesu. Semeni amen. Haleluya. Kwa hivyo watu waliokuwa msaada kwangu ni watu ambao sikuwa najua. Kama ningalikuwa naangalia watu ambao najua, kwa mfano niangalie wajomba zangu, mimi nawaambia ningalivunjika moyo, nikakata tamaa kabisa kabisa kabisa. Haleluya. Lakini Mungu akatumia watu ambao sijui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka siku ya leo katika jina la Yesu, ondoa mafikira yako kwa mtu unayemfahamu. Ondoa mafikira yako kwa mjomba. Ondoa mafikira yako kwa shangazi. Ondoa mafikira yako kwa rafiki. Yaweke kwake Kristo Yesu mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Tutaendelea na kujua zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akaambia Yesu, sina wa kunishika mkono. Sina, haleluya, sina. Lakini Yesu mwana wa Mungu alikuwa amekuja kuvunja hii pattern ya kwamba sina. Na Yesu alitaka kujidhihirisha yeye ni yote ndani ya yote. Yeye ni yote ndani ya yote. Yeye ni yote ndani ya yote. Na Yesu akaja akajidhihirisha ya kwamba ni muweza wa yote. Na tunaona kupitia mahali pale yule mtu akapona katika jina la Yesu. Twende katika neno letu la wiki ile ambayo tunaomba, kitabu ya Isaia. Isaia ngapi? Wale ambao ndio tuingie katika maombi. Isaia ngapi na ngapi? Oh, naona tuko pamoja. Isaia 61 2-3 nitasoma. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kizazi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Inasema Yesu, Roho wa Bwana alikuwa juu yake na yuko juu yake na yuko juu yetu. Haleluya. Soma mstari wa kwanza, mstari wa pili. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nisikieni, nipungieni mkono. Huyu jamaa Alikaa hapa miaka 1, 2, 3 mpaka miaka 38 pasipo kupata msaada, pasipo kupata mtu wa kumsaidia. Miaka moja moja 38 hakupata mtu, mwaka ukukubaliwa. Na Biblia inasema Roho wa Bwana ako juu ya Kristo Yesu. Na kitu kimoja Kristo Yesu, huu Roho, kitu kimoja anafanya ambaye ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Kitu kimoja ambacho anafanya ni kutangaza mwaka uliokubaliwa katika jina la Yesu katika maisha ya mwanadamu. Nisikieni, huyu jamaa miaka 38 hakuwa amepata mwaka uliokubaliwa kwa ajili ya uponyaji. Waliopona ni watu wengine. Alikuwa tayari lakini kukubaliwa, lakini hicho kibali hali ukuingia katika huo uponyaji miaka 38 hakupata. Alikaa mahali pale akingojea hadi Kristo Yesu anayetangaza mwaka uliokubaliwa katika maisha ya mwanadamu. Kristo Yesu alipoingia katika scene ya huyo jamaa, Yesu alimuuliza, wataka kuponywa? Haleluya. Biblia inasema Yesu alijua hali ya huyo jamaa vile ilivyo. Haleluya. Akaenda mahali pale akamuuliza, wataka kuponywa? Haleluya. Miaka 38 alingoja, lakini Yesu alipokuja, mwaka uliokubaliwa, mwaka uliokubaliwa ukakubaliwa, akapona katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu anatangaza mwaka uliokubaliwa. Yesu akiingia anatangaza mwaka, majira yaliyokubaliwa. Nataka nikuambie jioni ya leo, nisikize mpendwa, katika jina la Yesu. Sijui umengoja miaka ngapi, sijui umengoja miaka gani, sijui udhaifu umekuzuia kiasi gani, sijui ni kitu gani ambacho kimekufanya ukataliwe. Nisikie katika jina la Yesu. Kristo Yesu anapoingia mahali ambapo kuna mtu amekataliwa, kuna kitu kimekataliwa kwa sababu moja ama mbili, lakini Yesu Kristo kazi yake moja ni kutangaza mwaka uliokubaliwa, ni kutangaza majira yaliyokubaliwa. Akaja kwa ujamaa, miaka 38 hakukubaliwa, hakupata neema, hakupata rehema, lakini Yesu alipoingia mwaka uliokubaliwa akapona siku hiyo katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu Kristo Yesu Bwana anafanya anapoingia mahali ni kutangaza mwaka uliokubaliwa, ni kutangaza majira yaliyokubaliwa katika jina la Yesu. Na Kristo Yesu akitangaza mwaka uliokubaliwa, ametangaza katika jina la Yesu. Neno lake ndilo la mwisho. Neno la Kristo Yesu ndilo la mwisho. Kile Yesu anasema ndicho kinatendeka. Maana hata malaika aliyekuwa anashuka na kuponya watu alishuka pale kwa uwezo wa Bwana. Yesu ndiye aliye la mwisho. Nisikieni, Yesu mwana wa Mungu afuati protocol zilizowekwa na wanadamu, afuati mtindo uliowekwa na mwanadamu. Na ndiposa katika haya maisha ustahili kuvunjika moyo. Nisikie mwanadamu, nisikie mwana wa Mungu, jifundishe katika kila hali kumuita Kristo Yesu katika kila hali ya maisha yako katika jina la Yesu. Ita Kristo Yesu katika kila hali ya maisha yako. Biashara yako imekataa, mwite Kristo Yesu mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, Isaia 61 itimie katika maisha yako, katika biashara yako. Mwambie Bwana, Isaia 61:2 itimie, mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika. Na wacha nikwambie, Kristo Yesu mwana wa Mungu akipiga muhuri ya kwamba huu ndio mwaka ulio Itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Vitu vingine vyote vitatii katika jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu aseme, huu ndio mwaka wa kuoa, huu ndio mwaka wa kuolewa, huu ndio mwaka wa uponyaji, huu ndio mwaka wa kuinuliwa, huu ndio mwaka wa kukumbukwa. Kristo Yesu, kama vile Biblia inasema, alitembelea huyu jamaa miaka 38 hakupata msaada. Hata Yesu anapokuja anamwambia, Bwana wataka kupona? Anamwambia, wewe ndio ujui, nimekaa hapa sikupata, sina mtu. Katika jina la Yesu, mwaka ukifika uliokubaliwa, watu wanaohitajika watakuja katika jina la Yesu. Kinachohitajika kitakuja katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Ambia Bwana katika jina la Yesu hatupatie majira yaliyokubalika katika jina la Yesu. Kama huduma hatupatie majira yaliyokubalika, kama kanisa hatupatie majira yaliyokubalika, kama mtu binafsi hatupatie majira yaliyokubalika. Nisikie katika jina la Yesu, majira yaliyokubalika kutoka kwa Bwana, mwaka uliokubalika kutoka kwa Bwana, hautabisha zaidi ya ofisi mbele katika jina la Yesu, pasipo mlango kufunguliwa katika jina la Yesu. Hautaweka biashara na ikaukie mahali pale pasipo wateja kuja katika jina la Yesu. Hautaweka huduma iwe ya watu watatu katika jina la Yesu. Mwaka uliokubalika katika jina la Yesu. Huyu jamaa alikaa pale that 8 good year, lakini Kristo Yesu alipokuja watu walimuona anatembea na mkeka wake wakashangaa, na si siku ya kutibuliwa kwa maji. Nisikie katika jina la Yesu, hata kama si majira, hata kama si majira kulingana na vile watu wanavyojua, hata kama si majira kulingana na vile watu walivyoweka, wacha nikwambie, majira ya kukubalika yakiwa, hata kama ni wakati wa kiangazi na wewe ni mvua unahitaji, utanyesha kwa ajili yako katika jina la Yesu. Umesikia? Umesikia? Nisikieni katika jina la Yesu kuhusu mwaka uliokubalika, kuhusu majira yaliyokubalika. Ikaja kiangazi kule wakati ambapo kule Kanaani ikaja kiangazi wakati wa Isaka, na Isaka akafikiria kwenda wapi? Kule Misri. Lakini Bwana akamwambia, sikia Isaka, usiende wapi? Misri, hata kama ni wakati wa kiangazi. Akamwambia, sikia, huu mwaka umekubalika, huu mwaka umekubalika, hata kama ni kiangazi utavuna. Isaka, panda utavuna, panda utavuna. Isaka akapanda wakati wa kiangazi. Kwa sababu gani? Ni mwaka ambao ulikuwa umekubalika. Na Biblia inasema akavuna mara 100 katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Huyu jamaa alipona. Umesikia Naomi, umesikia Florence, umesikia Simon, umesikia Njau, tumesikia zote. Haikuwa siku ya kutibuliwa kwa maji, si siku ile malaika anashuka, hapana. Haleluya, si wakati wa kutibuliwa kwa maji, maana hawa wengine walipona siku ya kutibuliwa kwa maji. Lakini Biblia inasema Yesu alipoenda pale, mzee wa siku, aliyeumba siku, anayeumba majira, Biblia inasema yeye ndiye anayebadilisha majira, hata kama haikuwa majira ya uponyaji, hata kama haikuwa majira ya maji kutubuliwa, lakini kwa sababu ndiye anayetangaza mwaka uliokubaliwa, hata kama katika michoro ya wanadamu si mwaka uliokubaliwa, hata katika mipango ya mwanadamu si mwaka uliokubaliwa, hata katika mipango ya mwanadamu si mwaka wako wa kuinuka. Nisikieni, katika mawazo ya mwanadamu si mwaka wako wa kupata kazi, si mwaka wako wa kuinuka kwa kule kwa mashetani, si mwaka wako wa kukubalika, si mwaka wako wa kuinuka. Nisikieni, Kristo Yesu akisha na atangaze mwaka uliokubaliwa, vitu vitakubali, mambo yatakubali, biashara zitakubali, hatima itakubali, huduma itakubali katika jina la Yesu. Hautang'ang'ana katika haya maisha katika jina la Yesu. Hilo ndilo jambo ambalo Yesu hufanya katika maisha ya mwanadamu katika jina la Yesu. Haleluya, Bwana asifiwe. Unashangaa miaka inaenda, unashangaa nitaolewa lini? Ambia Bwana hakutangazie mwaka uliokubalika. Ambia Bwana hakutangazie majira aliyokubalika.
Kristo Yesu akitangaza mwaka uliokubalika, Kristo Yesu akitangaza majira yaliyokubalika, hata maroho ya kwenu hayawezi akasema hapana katika jina la Yesu. Hata wachawi hawawezi wakasema hapana katika jina la Yesu. Hata mizimu ya kwenu haiwezi ikasema hapana katika jina la Yesu. Haleluya! Huyu jamaa watu walimwachanisha, huwa anashangaa watu wao walikuwa wapi miaka 38, hakuna yeyote aliyejitolea angalau amuweke, lakini chakula walimpea. Kwani chakula alitoa wapi? Si watu walimpa chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao walisema huyo ni kiwete. Haleluya, Bwana asifiwe. Hey, walisema hiyo ni hali yake ya maisha, aishi namna hiyo. Wakakata kauli ni wa kuishi hivyo. Maana kama wamekuwa wamekata kauli miaka 38, hangekosa mtu wa kujitolea, hangekosa mtu wa kujitolea na kumsaidia. Haleluya, Bwana asifiwe. Hauna mtu wa kujitolea wa kukusaidia, unashangaa hakuna mjomba serikalini, unashangaa hakuna shangazi, hakuna mtu mkubwa, hakuna mkubwa jeshini. Unajua saisi wanaajiriwa kazi, hakuna mkubwa mahali fulani, hauna capital, hauna chochote. Mimi nakwambia, ambia Yesu mwana wa Mungu akutangazie mwaka uliokubalika katika hiyo hali yako, katika jina la Yesu. Umesikia njao? Mwambie Bwana kwa hiyo kazi yako, Bwana Yesu uliyetembelea yule jamaa pale birikani pale miaka 38, alingojea msaada wa mwanadamu hakupata, alingojea uponyaji wa malaika hakupata, kwa sababu hakuwa na nguvu ya kupenya. Hata mimi sina nguvu ya kupenya, hata mimi sina mtu wa kunisukuma, hata mimi sina pesa ya kupeana, hakuna mtu ambaye anayenifahamu, lakini Kristo Yesu ni wewe yule jana, ni wewe yule leo, hata milele. Nitangazie mwaka uliokubalika kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Mwaka uliokubalika katika huduma hii katika jina la Yesu. Mwaka uliokubalika katika ndoa yako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana tunapoomba mwaka uliokubalika katika jina la Yesu. Haleluya. Akatangaziwa mwaka uliokubalika, acceptable year. That 8 years he was not accepted. Akusaidika, akupona. Yesu alipokuja akamuuliza Bwana, wataka kupona? Akampa story mingi, lakini Yesu akajua huyu ni kuelewa haelewi. Mwaka wake uliokubalika umefika, majira yake yaliyokubalika yamefika, majira yakifika yamefika. Si kile tunajua, si kile hatujui, si kile tunaweza, bali ni mkono wa Bwana unaofungua mlango mahali ambapo hapana mlango, katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Tunaendelea. Mstari wa 3, kuagizia waliao katika Sayuni wapewe taji la maua badala ya majivu. Haleluya. Taji la maua badala ya majivu. Acha niwaelezee kitu. Huyu jamaa hakusaidika, maana watu walimuona ni kiwete, ni mtu aliyepoza. Hayo ndio maisha yake. Akapakwa majivu na shetani kwa sababu ya dhambi. Lakini Yesu alipokuja aliondoa yale majivu yeye mwenyewe na akamsaidia. Uwete ulimfanya akataliwe, ni majivu aliyopakwa na shetani. Weza kuwa leo ni umaskini unakufanya ukataliwe. Hakuna chochote kwenu mko nacho, hamna jina, hamna lolote, ndio inakufanya ukataliwe. Hakuna hata MCA wa kwenu aweze akakukumbuka kwa vile mlivyo kwenu. Hayo ni majibu ya Ibilisi. Wewe ni masomo hauna ama chochote kile hauna, hiyo ni majibu. Binasema Yesu anapeana taji la maua badala ya majivu katika jina la Yesu. Ambia Kristo Bwana akuondolee hizo vitu, akupe taji la maua katika jina la Yesu. Biblia inasema taji ya sifa badala ya maombolezo katika jina la Yesu. Hayo ndiyo mambo anayoyafanya Kristo Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Mwaka uliye, majira aliye, yes, majira aliyekubalika kwa biashara yako ukubalike. Haleluya. Yesu anakufanya ukubalike mahali ambapo haungekubalika katika jina la Yesu. Milango ambayo haijafunguka Yesu anaifanya ifunguke katika jina la Yesu. Watu ambao ungepatana nao, Kristo Yesu Bwana anakufanya upatane nao. Nafasi ambazo haungezipata, Kristo Yesu anakufanya upate hizo nafasi katika jina la Yesu. Sijui ni mbena ama ni vini. Kuna mtu tulienda kuombea Kilifi. Bwana asifiwe. Tutoka hapa tukaenda Kilifi. Maana hao watu na waheshimu. Tukalipa tiketi tukaenda Kilifi. Bwana asifiwe. Alikuwa nafikiri ni brother in law wake. Hallelujah. Alikuwa amekata tamaa. Alikuwa amevunjika moyo. Maana ni msomi. Niliwaambia kuna watu wengine huvunjika moyo haraka kama wasomi. Wasomi huvunjika moyo sana. Wasiosoma ung'ang'ana na upambana na maisha. Lakini waliosoma huvunjika moyo haraka. Kwa sababu yeye alikuwa amesoma, ni engineer na amesoma. Ametafuta kazi, amekosa, na miaka inasonga. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukaenda pale na tukimwombea, anakaa amenyooka, anauliza kweli inawezekana, itakuwaje? Nikamwambia wacha tuombe. Na baada ya maombi, baada ya mwezi mmoja ama mbili, nikapigiwa simu, nikaambiwa amepata kazi. Nikauliza imekuwaje? Nikaambiwa alipigiwa simu, na mwenye kumpigia simu akamwambia tulikuwa tunapanga panga, sijui ni file ama nini walikuwa wanapanga panga, mimi sijui kwa ofisi. Na akapitia file na akapata application yake ya miaka 4 iliyopita, 4 good years, na akaangalia resume yake na akasema hii kazi tutampea huu, hakuna kuita wengine. Akamuitia kazi aliyofanya application miaka 4 iliyopita, mpaka wa leo ako kazini. Kwa sababu gani? Baada ya maombi na kumuita Kristo Yesu katika hali yake, Kristo Bwana akatangaza mwaka uliokubalika katika jina la Yesu. Akatangaza mwaka uliokubalika katika jina la Yesu. Haya mambo tutakuwa tunayaangalia kwa kina siku ya Jumapili, ambapo tunamalizia haya maombi katika jina la Yesu. Tutakuwa tunayaangalia kwa kina, tutakuwa tunaangalia watu wengi katika Biblia na kile ambacho Mungu alifanya, ndio uweze kuomba, uweze kumwamini Mungu katika haya maisha katika jina la Yesu Kristo. Ujue Bwana akitangaza mwaka uliokubalika, ametangaza vitu vyote vitatii katika jina la Yesu, vitatii, vitakubali katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni Kristo Yesu atangaze mwaka uliokubalika. Majibu ambayo umepakwa hizo vitu, Kristo Yesu akija asionekane. Asifanye nini? Asionekane. Nitagusia tu kidogo, ingawaje tutaendelea siku ya Jumapili. Nisikie. Kuna mambo Ibilisi huweka mtu, haleluya, ili mtu asionekane mambo ya aibu. Kwa mfano, tupungieni mkono. Tuko tunaangalia haya mambo Jumapili kwa kina. Tumwangalieni mtu kama Yusufu. Haleluya. Yusufu alitupwa jela kwa sababu amewekelewa, ametaka kurepu mke wa chief, anaitwa chief commander ama anaitwaje, wa Armed Forces, mke wa Potifari. Hiyo ndio ilimtupa jela. Akaambiwa alitaka kumrepu. Hebu niwaulizie, ni nani angepea ukubwa mtu ambaye anataka kunajisi mke wa chief commander in chief? Hallelujah. Hata Potifari angepewa habari, hata angefikiria huyu aliyetaka kunajisi mke wa Potifari, nikimleta karibu nami, hata wa kwangu anataka kunajisi. Hallelujah. Hayo ni majivu, ni matope ambayo Ibilisi alipaka nani? Yusufu. Ni majivu, ni roho ya kukataliwa ili akataliwe. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni nani? Majira yaliyokubalika yakifika, haya mambo mimi nawaambia, Mungu uyaondoa kwa kile ambacho anachokitenda. Na Mungu akahakikisha atatumia njia ambayo Hata Farao hatauliza alipelekwa jela kwa nini, maana kile anahitaji kifanywe ni cha dharura, na kuna mtu wa kukifanya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hapa ndipo Mungu ana haleluya. Bwana asifiwe. Mambo ambayo karama, mambo ambayo uliyatenda, hapa ndipo Mungu ukumbushana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu ana fulani kitu fulani, ambaye kijana fulani, mtu fulani. Haya nitakuwa naelezea siku ya Jumapili tunapoomba katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Moja na Yusufu. Bwana asifiwe. Mwingine tutakuwa tunaangalia ni Daudi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni mdogo, kazi yake ni kulisha kondoo. Hata Jesse anapoitisha watoto apeani Daudi. Haleluya. Majibu hayo. Sasa kuna kingine anasema kondoo kako huko kakuchunga kondoo. Mordekai alikuwa mlinda lango, watchman. Hakuwa mtu wa maana. Haleluya. Hakuwa mtu wa maana. Lakini Mungu akasababisha, akafanya kitu, akasaulika. Lakini walipoomba mwaka uliokubaliwa katika jina la Yesu. Kitu kimoja, mwaka uliokubaliwa ukifika, ni matendo yako mazuri ya kitambo ukumbukwa. Ukumbukwa mbinguni na ukumbukwa duniani. Tunawaambia tendeni mema siku zote. Mwaka uliokubaliwa ukifika, matendo mema uliyoyatenda hapa duniani na mbinguni yatakumbukwa. Mungu atakumbuka, wanadamu watakumbushwa, watakumbuka katika jina la Yesu. Haleluya. Mwaka uliokubaliwa ukifika, hayo majibu yanaondolewa. Hiyo roho ya kukataliwa inaondolewa. Haleluya. Tunapoomba kinyume na roho ya kukataliwa na kusaulika, tuambie Bwana, mwaka, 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 mwaka uliokubaliwa, mwaka uliokubaliwa, mwaka uliokubaliwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo mwaka uliokubaliwa ukifika, mambo yote yataingiana katika jina la Yesu. Huyu jamaa alikaa pale 38 good years, lakini Yesu alipokuja, mwaka uliokubaliwa ulipofika alipona. Haikuwa ni siku ya uponyaji, maana ilikuwa siku ya malaika kushuka. Tunaona Yesu alimpata peke yake, wengine walikuwa wamechukuliwa na watu wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana tuambiwe kama kuna wengine walikuwa pale. Sijui kama walikuwepo. Sidhani kama ni siku hiyo ya kuponywa. Nafikiri walikuwa wamechukuliwa na watu wao. Labda walikuwa wanaletwa siku ya uponyaji ili wa kwanza ingie. Kwa hivyo hakuwa majira ya uponyaji. Lakini hata kama si majira ya uponyaji, hali wajua hawa watu wanaotafuta kazi present. Mimi huwa nawaambia, usiende kampuni kuambia tuchukue watu saa hii. Ukiona no vacancies, Roho wa Mungu amekwambia ni hapo, achana na hizo, bisha, sema nataka kazi. Sema nataka. Wewe umeshawishika ni hapo, waambie nataka kazi. Watu usikwambia hakuna pesa, hakuna biashara. Ati watu wanafunga biashara. Kama umeshawishika biashara, enda ukafanya biashara katika jina la Yesu. Basi ukwambia hakuna pesa. Umesikia? Umesikia njao? Usikae nyumbani. Sababu watu wamesema biashara hakuna pesa. Achana na wao. Kuna mwaka uliokubalika wetu. Majira yasiyo ya pesa, pesa zitakuja. Maana ni mwaka uliokubalika katika jina la Yesu. Si majira ya kazi, kazi itakuja, maana ni mwaka uliokubalika katika jina la Yesu. Si majira watu kuokoka, wataokoka kwa sababu ni majira yaliyokubalika katika jina la Yesu. Ni majira yaliyokubalika. Haleluya, katika jina la Yesu. Simama, chukua microphone katika jina la Yesu, tangaze mambo kisha tuombe, alafu tutaendelea. Ijumaa tukutaneni mahali hapa katika jina la Yesu. Na Jumapili tutamalizia napofundisha kwa kina kuhusu haya mambo katika jina la Yesu, na tunapomalizia maombi ambayo tumekuwa nayo wiki mbili hizi katika jina la Yesu. Tunazidi kumjua Yesu na kile ambacho anachokitenda katika maisha yetu. Haleluya. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naomi anafikiria ama ni Simon?
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ni wewe yule jana, leo, hata milele, haubadiliki.
Ni wewe yule jana, leo, hata milele, Haubadiliki.
Bwana Yesu, uliyemwendea yule mwanamume aliyekaa pale birikani akingojea msaada miaka 38 na hakupata, kwa sababu hakuwa na mtu wa kumsaidia.
Bwana Yesu, uliyemwendea yule mwanaume aliyekaa pale birikani akingojea msaada miaka 38 na hakupata, kwa sababu hakuwa na mtu Wa kumsaidia.
Lakini Bwana, ukijua hali yake, hakuhitaji mtu, alikuhitaji wewe, na ulimsaidia Bwana.
Lakini Bwana, ukijua hali yake, hakuhitaji mtu, alikuhitaji wewe, Ni wewe ulimsaidia Bwana.
Huenda Bwana, hali yangu ya maisha leo ni vile sijapata mtu wa kunishika mkono, ni vile sijapata mtu wa kunisaidia.
Huenda Bwana, hali yangu ya maisha leo ni vile sijapata mtu kunishika mkono, ni vile sijapata mtu Wa kunisaidia.
Yesu, uliyemsaidia huyu mwanaume, hata mimi leo, hata mimi leo, katika jina la Yesu, nishike mkono, nisaidie, nisaidie, Yesu, niondoe, niondoe kwa hali hii ambayo nimekwama muda mrefu.
Yesu, uliyemsaidia huyu mwanaume, hata mimi leo, hata mimi leo, katika jina la Yesu, nishike mkono, nisaidie, nisaidie. Yesu, niondoe, niondoe kwa hali hii ambayo nimekwama Muda mrefu.
Sema Yesu, hili jambo ambalo nimelingoja miaka mingi, Yesu, leo liwe langu, liwe langu, Ewe Yesu, unayetangaza mwaka uliyekubalika, Yesu, huu mwaka uwe ni mwaka uliokubalika kwangu, Yesu, uwe ni mwaka uliokubalika kwa huduma hii, katika jina la Yesu, uwe ni mwaka uliokubalika kwa kazi, nimeomba, uwe ni mwaka uliokubalika kwa biashara, nimeomba, uwe ni mwaka uliokubalika kwa mke, nimeomba, uwe ni mwaka uliokubalika kwa mume, nimeomba, uwe ni mwaka uliokubalika kwa pesa, nimeomba, uwe ni mwaka uliokubalika kwa huduma, nimeomba, Kristo Yesu, Kristo Yesu, huu mwaka huwe ni mwaka uliokubalika, Maana imeandikwa, unatangaza mwaka uliokubalika, Tangaza mwaka uliokubalika, uliokubalika kwa maisha yangu, mwaka uliokubalika kwa maisha yangu, roho ya kukataliwa ishindwe na mwaka iliyokubalika, roho ya kusaulikana katika jina la Yesu ishindwe kwa mwaka uliokubalika.
Yesu, hili jambo ambalo nimelingoja miaka mingi, Yesu, leo liwe langu, liwe langu. Ewe Yesu, unayetangaza mwaka uliokubalika, Yesu, huu mwaka uwe ni mwaka uliokubalika kwangu. Yesu, huu ni mwaka uliokubalika kwa huduma hii, katika jina la Yesu, uwe ni mwaka uliokubalika kwa kazi, nimeomba, uwe ni mwaka uliokubalika kwa biashara, nimeomba, uwe ni mwaka uliokubalika kwa mke, nimeomba, uwe ni mwaka uliokubalika kwa mume, nimeomba, uwe ni mwaka uliokubalika kwa pesa, nimeomba, uwe ni mwaka uliokubalika kwa huduma, nimeomba. Kristo Yesu, Kristo Yesu, huu mwaka uwe ni mwaka uliokubalika. Maana imeandikwa, unatangaza mwaka uliokubalika. Tangaza uliokubalika, kwa maisha yangu, mwaka uliokubalika kwa maisha yangu, roho ya kukataliwa ishindwe na mwaka uliokubalika, roho kusaulikana katika jina la Yesu kwa mwaka Uliokubalika.
Sema sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mimi ni kuhani wa Yesu, ninasimama kwa niaba ya Yesu, mdomo wangu ni mdomo wa Yesu, sauti yangu ni sauti ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mimi ni kuhani wa Yesu, ninasimama kwa niaba ya Yesu, mdomo wangu mdomo wa Yesu, sauti yangu sauti ya Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Sema kwa imani, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Itoke ndani ya moyo wako kwa imani, kwa imani, sema kwa imani, Nawaambia unaporudia, rudia kwa imani na kwa nguvu katika jina la Yesu.
Kwa imani.
Mdomo wako ndio mdomo wa Yesu, sauti yako ndio sauti ya Yesu. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu ninatangaza mwaka uliokubalika kwangu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu ninatangaza mwaka uliokubalika kwangu, Katika jina la Yesu.
Ninatangaza Mwaka uliokubalika kwa huduma hii, kwa huduma hii, katika jina la Yesu, ninatangaza mwaka uliokubalika kwa kanisa hili, katika jina la Yesu, ninatangaza, ninatangaza majira yaliyokubalika kwa maisha yangu, kwa maisha yangu, katika jina la Yesu, ninatangaza mwaka uliokubalika kwa hatima yangu, katika jina la Yesu, ninatangaza, ninatangaza majira yaliyokubalika kwa maisha yangu, kwa biashara yangu, kwa kazi yangu, kwa hatima yangu.
Natangaza Mwaka uliokubalika kwa huduma hii, huduma hii, Katika jina la Yesu. Natangaza mwaka uliokubalika kwa kanisa hili, Katika jina la Yesu. Ninatangaza, ninatangaza majira yaliyokubalika kwa maisha kwa maisha yangu, Katika jina la Yesu. Ninatangaza mwaka uliokubalika kwa hatima yangu, Katika jina la Yesu. Ninatangaza, ninatangaza majira kwa biashara yangu, kwa kazi kwa hatima Huu ni mwaka, Huu ni mwaka uliokubalika, uliokubalika,
Huu ni mwaka, huu ni mwaka uliokubalika, uliokubalika, uliokubalika kwa kila kitu changu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema, kwa sababu ni mwaka uliokubalika, milango ya baraka inafunguka, kwa sababu ni mwaka uliokubalika, uliokubalika, milango ya fedha inafunguka, inafunguka, kwa sababu ni mwaka uliokubalika, milango yote iliyofungwa inafunguka, kwa sababu ni mwaka uliokubalika, mahali nilisaulika, nilisaulika, nakumbukwa sasa, nakumbukwa sasa, nakumbukwa sasa, nakumbukwa sasa.
Kwa sababu ni mwaka uliokubalika, milango ya baraka inafunguka, Kwa sababu ni mwaka uliokubalika, uliokubalika, milango ya fedha inafunguka, inafunguka, kwa sababu ni mwaka uliokubalika, milango yote iliyofungwa inafunguka, kwa sababu ni mwaka uliokubalika, mahali nilisaulika, nilisaulika, nakumbukwa
Sema wanaostahili kuwa wamenikumbuka, kwa sababu ni mwaka uliokubalika, wananikumbuka, watanikumbuka, watanikumbuka, watanitafuta, watanitafuta, watanitafuta.
Wanaostahili kuwa wamenikumbuka, kwa sababu ni mwaka uliokubalika,
Sema watanitafuta, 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 watatutafuta, watatutafuta katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Rudia tena, sema kwa sababu ni mwaka uliokubalika kwangu, mahali nilisaulika, nitakumbukwa, na katika jina la Yesu nitatafutwa, nitapigiwa simu, nitatafutwa, nitatafutwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa sababu ni mwaka uliokubalika kwangu, mahali nilisahaulika, nitakumbukwa, Katika jina la Yesu nitatafutwa, Nitapigiwa Nitatafutwa, nitatafutwa, Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sema mwaka huu, kwa sababu ni mwaka uliokubalika, mchungaji wetu atakumbukwa, na waliosahau watamtafuta, watamtafuta, watatafuta huduma hii, watatafuta kanisa hii, na watakuja, na watakuja katika jina la Yesu.
Mwaka huu, kwa sababu ni mwaka uliokubalika, mchungaji wetu atakumbukwa, waliosahau watamtafuta, watamtafuta, watatafuta, watakuja, watakuja, Katika jina la Yesu.
Sema amen. Shangilia Bwana. Haleluya.
Amen.
Sema nyuma yangu, kwa kuwa ni mwaka uliokubalika kutoka kwa Mungu, kwa kuwa ni mwaka uliokubalika kwetu, kutoka kwa Kristo Bwana, kutoka kwa Kristo Bwana, kutoka kwa Kristo Bwana, wote wanaotupinga, wanaotupinga, Kristo Yesu atajidhihirisha, ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye nguvu.
Kwa kuwa ni mwaka uliokubalika kutoka kwa Mungu, kwa kuwa ni mwaka uliokubalika kwetu, kutoka kwa Kristo Bwana, kutoka kwa Kristo kutoka kwa Kristo wote wanaotupinga, wanaotupinga, Kristo Yesu atajidhihirisha, ndiye mwenye nguvu, Ndiye mwenye nguvu.
Roho Mtakatifu atajidhihirisha, ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye nguvu.
Roho Mtakatifu atajidhihirisha, ndiye mwenye nguvu, Ndiye mwenye nguvu.
Sema kwa sababu ni mwaka uliokubalika kutoka kwa Mungu, kutoka mbinguni, kwa Mungu Baba, kutoka kiti cha enzi cha Mungu Baba.
Kwa sababu ni mwaka uliokubalika kutoka kwa kutoka mbinguni, kwa Mungu Baba, kutoka kiti cha Mungu Baba.
Wanaotupinga, wanaotupinga watapingana na Mungu, watapingana na Mungu, watapingana na Mungu, watapingana na Mungu, watapingana Roho Mtakatifu, wanapingana Roho Mtakatifu, na katika jina la Yesu wameshindwa, wameshindwa, wameshindwa.
Wanaotupinga, wanaotupinga, watapingana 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 Katika jina la Yesu wameshindwa, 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 wameshindwa.
Sema wameshindwa. Haleluya.
Amen.
Yes, kwa sababu ni mwaka uliokubalika kutoka kwa Mungu Baba katika jina la Yesu. Wanaotupinga wanashindana na Mungu, na imeandikwa mwanadamu hawe chochote hatashindana na mwenye uwezo ambaye ni Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu ni mwaka wetu uliokubalika, wachawi kusema kwa sababu ni mwaka uliokubalika kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Mungu, ni mwaka uliokubalika kutoka kwa Kristo Yesu, kutoka kwa Kristo Yesu.
Kwa sababu Ni mwaka uliokubalika kutoka kwa Mungu, kutoka kwa Mungu. Ni mwaka uliokubalika kutoka kwa Kristo Kutoka kwa Kristo.
Wote wanaotupinga kwa njia ya uchawi na kwa njia ya uganga, katika jina la Yesu wanaanguka katika uchawi wao, wanaporomoka katika uchawi wao, wanatawanyika katika uchawi wao, wanashindwa, wanashindwa, wameshindwa, wameshindwa katika uchawi wao, wameshindwa katika uganga wao, wameshindwa, wametawanyika, wameporomoka kwa njia saba, madhabahu yao imeporomoka, ukuhani wao umeporomoka, ibada zao zimeporomoka, utawala wao umeporomoka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa kuwa ni mwaka uliokubalika kwetu.
Wote wanaotupinga kwa njia ya uchawi kwa njia ya uganga, katika jina la Yesu, wanaanguka katika uchawi wao, wanaporomoka katika uchawi wao, wanatawanyika katika uchawi wao, wanashindwa, wanashindwa, wameshindwa, wameshindwa katika uchawi wao, wameshindwa katika uganga wao, wameshindwa, kwa njia saba, madhabahu yao imeporomoka, ukuhani wao umeporomoka, ibada zao zimeporomoka, utawala wao umeporomoka, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa kuwa mwaka uliokubalika kwetu.
Inua mikono yako niombe. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru Mtakatifu wa Bwana, ni wewe Bwana uliniagiza hata tunapojifundisha kuhusu Kristo Yesu tuje kinyume Bwana na roho ya kukataliwa na roho ya kusaulika katika jina la Yesu. Tumesoma katika neno lako Kristo Yesu mwana wa Mungu pale Yohana 5 palikuwa na mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, alikuwa hajiwezi, alikaa mahali pale miaka 38 akingojea msaada, hakupata msaada wa mwanadamu. Wanadamu walimsahau kwa muda wa miaka 38. Baba wa mbinguni hakupata msaada, lakini Kristo Bwana, kwa kuwa umejawa rehema, kwa kuwa umejawa neema, neno lako linasema ukaenda mahali pale ukiwa unajua hali ya yule watu ya kwamba amekaa pale miaka 38. Na Yesu mwana wa Mungu, kwa kuwa umejawa uwezo, kwa kuwa umejawa nguvu, ukatangaza mwaka uliyekubalika kwake wa uponyaji Bwana. Na siku ile Bwana akapokea uponyaji ambao Bwana alingojea miaka 38 pasipo kupata Bwana. Sisi tulio mahali hapa ni vitu vingi Bwana, ni mambo mengi ambayo tumeomba Bwana, tumengojea muda mrefu. Kuna wale ambao Bwana wameomba Jehova, wamengojea kazi. Kuna wale ambao wameomba Bwana, wamengojea kuolewa, wamengojea kuoa, wamengojea kupata kazi, wamengojea Bwana kupata biashara, kupata njia ya riziki, wamengojea masomo. Kuna vitu ambavyo wamengojea Bwana, hawana mtu wa kuwasaidia, kama vile ambavyo huyo jamaa Bwana alikwambia Kristo Yesu hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa kumshika mkono. Wengi wetu Bwana hawana mtu wa kuwasaidia, hawana watu wa kushika mkono. Baba, mimi ni shahidi Kristo Yesu Bwana, mimi ni shahidi ya kile ambacho Bwana unaweza ukatenda Bwana. Mimi ni ushuhuda Bwana ulio hai Kristo Yesu. Naposimama mahali hapa jioni ya leo Bwana, nina ushuhuda wako, nina ushuhuda wako, ushuhuda ambao Bwana ulio hai Bwana. Watu ambao Bwana walinishika mkono katika haya maisha, watu ambao Bwana walinisaidia katika haya maisha, hata wengine Bwana, wengi ambao Bwana wananishika mkono leo ni watu ambao Bwana nilikuwa siwajui, ni watu ambao Bwana nilikuwa sijakutana nao, ni watu ambao Bwana si watu wa familia, ni watu ambao Bwana si watu wa ukoo, bali Baba wa mbinguni ni watu ambao Bwana ulioleta Bwana katika maisha yako, ni watu ambao Bwana rababababa ambao Roho wa Bwana ulinikutanisha nao. Hao ndio watu ambao wamekuwa msaada, wamekuwa baraka kwangu, kwa kuwa Bwana ni wewe Bwana unayetangaza mwaka uliokubalika. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, katika maisha ya watu hawa, katika maisha ya huduma hii, katika maisha wale ambao wanaotusikiza Bwana, hata wale wako online Baba, ninaomba katika jina la Yesu, huwe ni mwaka Bwana, huwe ni majira ambao ni ya kukubalika Bwana, ni majira ambayo ya kukubalika Bwana, katika jina la Yesu. Ewe Bwana, usiyeangalia udhaifu ule ambao umewazuia Bwana, lakini unapokuja Bwana, hata udhaifu Bwana unaondoka Bwana, kukataliwa kunaondoka. Baba wa mbinguni, unaposhuka Bwana, kukataliwa kunaondoka.
Aibu inaondoka Bwana, roho ya kusahaulika inaondoka. Baba, ninaomba shuka Yesu, ninakuita Bwana wa Mungu. Asante Yesu kwa kuwa napokuita unasikia Bwana. Kristo Bwana, napokuita unasikia. Roho Mtakatifu, ninapokuita unasikia. Nakuita Bwana jioni ya leo katika maisha Bwana ya watu hawa Bwana, katika maisha ya huduma hii Baba, ninaomba mwaka uliokubalika utangaze kwao, utangaze kwetu katika jina la Yesu. Mwaka uliokubalika, hiyo miaka ambao wametafuta Bwana hawakupata Bwana, katika jina la Yesu. Haya majira wapate Bwana, wapate Bwana katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, kile wametafuta hawakupata Bwana, nina mapenzi yako mwajira mwaka huu unapoisha Bwana, katika jina la Yesu, wakipate Bwana, wakipate Bwana kile tumeomba, tumengojea, yawe Bwana ni majira yako yaliyokubalika Bwana, katika jina la Yesu. Na kwa kuwa Bwana ni majira ambayo yaliyokubalika Baba wa mbinguni yametoka kwako, pambana na wale wanaopinga Bwana katika jina la Yesu, kwa kuwa Jehova haupingiki Bwana, Jehova Adonai haupingiki Bwana, Jehova Adonai haupingiki Bwana, Yahweh Sabaoth haupingiki Bwana, unaitwa Bwana wa majeshi, hilo ndilo jina lako. Imeandikwa ya kwamba mahali pale Bwana unaponyosha mkono wako kuyatenda mapenzi yako, hakuna yule ambaye hawezaye Bwana kukuzuia. Yesu, uliponyosha mkono wako kumponya yule jamaa, hata kama Bwana ilikuwa ni siku ya Sabato, alipona Bwana, hata kama malaika alikuwa hajashuka, sisi kwa kushuka kwa malaika alipona Bwana, kwa kuwa Bwana Yesu mahali pale ambapo umenyosha Bwana mkono wako kuyatenda mapenzi yako, hakuna awezaye kukuzuia Bwana. Hivyo Bwana, nyosha mkono wako juu ya huduma hii, juu ya watu hawa, juu ya kanisa hili, juu ya area hii, uyatende Bwana mapenzi yako. Hawa ambao Bwana wanaojiita wakuu wa mji, hao Bwana wanaojiita watawala wa mji, na ni wachawi na ni waganga, Yesu mwana wa Mungu, nyosha mkono wako uyatende mapenzi yako, uwaondoe Bwana katika njia zetu, uwaondoe Bwana katika njia zako, katika jina la Yesu, uwaondoe Bwana katika jina la Yesu, wathibitishe wewe ndiye mwenye nguvu. Huyo ambaye anayepinga watu wasije kanisani, ni majira yetu, ni mwaka wetu. Baba wa mbinguni, hathibitishe yeye ni mwanadamu, ajue ya kwamba yeye ni mwanadamu. Imeandikwa ya kwamba kitabu kile Bwana cha Mhubiri 6 na mstari wa 10 ya kwamba mwanadamu hawe chochote, yeye ni mwanadamu kabisa kabisa, hatashindana na mwenye uwezo, na mwenye uwezo ni wewe, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba shughulikia madhaifu yote ya nyumba hii Bwana, ya watu hawa Bwana, utangaze mwaka uliokubalika Bwana, mwaka uliokubalika wa kupata kazi, mwaka uliokubalika wa kupata ndoa, rababababa, mwaka uliokubalika wa kupata biashara, mwaka uliokubalika wa kuinuliwa Bwana. Tangaza mwaka uliokubalika, laana za kwao Baba zikavunjike, madha kila kitu Bwana kinachowapinga, misimu na kusimu Baba ikashindwe, kwa kuwa Bwana unaposhuka zote Bwana zinatoweka, zinakimbia Bwana, katika jina la Yesu. Baba, shuka, shuka Roho wa Bwana mahali hapa, mwaka uliokubalika hata kupata pesa, mwaka uliokubalika hata wa kuokolewa, mwaka uliokubalika hata wa kuinuliwa, mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika katika jina la Yesu. Ni asante Bwana, ni asante Kristo Yesu kwa ajili ya watu hawa, na nena baraka juu yao, na nena uzima Bwana, na nena mwaka uliokubalika, na nena milango ifunguke. Naomba Bwana njia zifunguke katika jina la Yesu, ya kile ambacho wamekuwa wakingojea kama watu binafsi na kama kanisa Bwana, kwa kuwa wewe Jehova ni wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uwezo, ni wewe mwenye nguvu, katika jina la Yesu. Hata area hii Baba, mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika Bwana, katika gavana hii, mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika kule barabarani, mwaka uliokubalika kule sokoni.
Mwaka uliokubalika Kitengela hii, mwaka uliokubalika kule tumetoka, kila mahali Bwana, mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika wa watu kuokolewa, mwaka uliokubalika wa watu kukombolewa, mwaka uliokubalika wa watu kuja kanisani, mwaka uliokubalika wa watu Bwana kukuona Bwana, kuona wema wako, kuona wokovu wako, kuona maisha yako Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, kuona mkono wako, kuona wokovu wako, kuona ukombozi wako, kuona wema wako, kuona fadhili zako, kuona rehema zako katika maisha yao kule barabarani Bwana, mwaka uliokubalika, kule nyumbani Bwana, mwaka uliokubalika, kule sokoni Bwana, mwaka uliokubalika, Kitengela yote, mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika kwa ajili ya wokovu Baba wa mbinguni, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya ukombozi, mwaka uliokubalika tunatangaza mwaka uliokubalika area hii Bwana, mwaka uliokubalika kwa damu ya Yesu, mwaka uliokubalika kwa ajili ya Injili, mwaka uliokubalika kwa ajili ya kanisa, mwaka uliokubalika kwa ajili ya familia, mwaka uliokubalika. Ni ndio, ni ndio, ni ndio, ni ndio, ni yes, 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 na amina, ni yes, ni yes, ni yes, ni ndio, ni ndio, na amina, na amina, na amina, na amina, katika jina la Yesu. Ni asante Bwana, ni asante Yesu kwa ajili ya watu hawa, mwaka uliokubalika, mwaka uliokubalika katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa na roho ya kusaulika Baba zimeshindwa katika jina la Yesu. Uchawi wa kinyesi Baba umeshindwa, na hayo madhabahu yameshindwa hata milele. Huo uchawi wa kinyesi na hayo madhabahu na huo kuhani wake kwa pamoja Bwana wameshindwa, umeporomoka, umeanguka, na ndoto zake zimeporomoka, zimeanguka katika jina la Yesu na damu takatifu yake Kristo Yesu. Ni asante Bwana, ni asante Mwokozi, katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini na tuseme amen. Tunaposhangilia Bwana mwaka uliokubalika katika jina la Yesu. Watu wa online mnaweza kutoa sadaka katika jina la Yesu. Toeni sadaka zetu na fungu zetu za 10 katika jina la Yesu. Tukutaneni Ijumaa saa 1 hapa na wasi katika jina la Yesu. Alafu.